Ngoja niwape habari kile kilichomkuta. Alikuwa bado mwari, kigori hajachuchuka. Aliwacha nyingi shari na mema yote kushika. Kwa tabia ni mzuri na kwa sura kaumbika. Alikuwa ni hodari, Qur'ani kajitwika, akisoma nzuri lahani, nyoyo zinaburudika. Ni mpole kwa imani, kwa heshima katukuka. Amepewa na hisani, moyo wenye kuridhika. Siku moja pita mtani na fulani akamwita, kumweleza la moyoni kuwa yeye amtaka. Bili si mbaya jamani, jibu nalo karejesha, hata mimi la moyoni vile vile nakutaka. Mimba naye akajashika na nyumbani katoroka, walichoka mtafuta pale alipotoweka. Miezi 9 ilipofika ndipo aliponitisha, yani inaogopesha, mtoto kenda kumtupa. Alimpeleka mbali kwenye chafu takataka, tena bila ya kujali kitu gani kitamkuta. Ilikuwa ni hatari hapo alipomtupa, yanakuja mpa magari nyingi taka kuzitupa. Wala hakufika mbali, nafsi ikaanza juta, ilimrudi yake mani na bilisi katoweka. Akarudi jalalani, mtoto kwenda mfata, ghafla tu yuko njiani, yani kabla ya kufika. Auliza kuna nini, mbona wamekusanyika? Ajibiwa mtihani, mtoto mchanga ametupwa, amepigwa na baridi, mauti yamemkuta. Kifo kwake ikabidi kwa hali mbaya kufika. Nilosema yanatosha, yani inaogopesha, wala sitaki kumbuka, huyu mwari anatisha.